Tarehe 30 leo Disemba. Huwezi kuvuka mwaka ujao bila neno la kinabii. Kwa hiyo unapokuwa kando ya television unafuatilia kipindi hiki, hakikisha unaalika ndugu, familia na marafiki. Piga simu kwa watu watatu, waambie Nabii Joshua mponyaji yuko live sasa, yupo kutabiri kwa ajili ya kukupa neno la kinabii litakalokuvusha mwaka ujao. Kwa hivyo usidhani ni kipindi hichi, sio kipindi tu. Mungu amemtuma nabii atumie nafasi hii ya masaa ama lisaa kuhakikisha mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji unavuka na neno la kinabii. Najua watu ni wengi, lakini tutakuwa leo na kesho. Ni muda wa kuangalia nyota yako. Nyota yako kama ilizimwa mwaka huu 2024, tambua ya kwamba yuko nabii kwa ajili ya kuwasha hiyo nyota tena. Na kama ungetamani kupokea neno la kinabii kutoka kwa baba nabii, kwa sababu kuna nabii kiongozi hapa, hakikisha kwamba unaandika majina yako matatu kwenye namba inayopita kwenye skrini hapo, unatambulisha uko wapi. Itapendeza sana kama utajitambulisha uko wapi, ili nabii aweze kujua eneo unaloishi lina changamoto gani. Musa alipokuwa anawatuma wapelelezi katika nchi ile ya Kanani, hakuwa mshamba, alikuwa anataka kujua watu wa nchi ile wanaishi maeneo gani, kama ni mabondeni au milimani. Ilikuwa ni lazima apewe taarifa ya mahali ya wale watu wanapoishi. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia nafasi yako kuandika majina yako matatu, usiandike majina yale ya also known as AKA. Andika majina matatu ya asili, asili yako ulilopewa na baba yako na mama yako, kwa sababu majina yanayotoka kwa wazazi yana power, kwa sababu Mungu ameweka nguvu kwa wazazi. Mheshimu baba na mama ili uishi maisha marefu hapa duniani. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba leo unabii utatembea usio wa kawaida. Unajua, wakati manabii wamekusanyika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, hapakuwa na wasiwasi, kwa sababu wingu lilishuka lenyewe na manabii wakatabiri wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nipo hapa na my king, namuita king kwa sababu nafasi ya nabii, ametoka kuwa nabii, ametoka kuwa baba yangu, amekuwa mfalme. Ufalme manake haufitiniki. Ninavyosema ni king, ni king, ni king kweli, kwamba utawala huu wa nabii Joshua haujaanzia hapa kwenye vyombo vya habari, umeanza zamani. Kwa hiyo nataka Mungu wa babangu Nabii Joshua aweze kukuangalia, akupige skana ya kinabii, atazame ni kitu gani mwaka huu umepitia na mwaka ujao utaishije. Biblia inasema hatutaishi kwa mkate, lakini tutaishi kwa kila neno linalotoka kwa Bwana. Neno linalotoka kwa Bwana liko wapi? Lipo kwenye kinywa cha nabii. Nabii ni msemaji wa serikali ya mbinguni. Mungu alipotaka kumtuma Yeremia, Biblia inasema Mungu akamwambia, nimeatia maneno yangu kinywani mwako ili nikutume wapi? Mahali nitakapokutuma kwa watu, na kila mtu nitakayekutuma kwake hakikisha unamwambia niliyokuambia mimi. Kwa hiyo naamini baba yangu Nabii Joshua, Mungu amempa karama ya kuona, ana jicho la tatu, prophetic eyes. Ukiita nabii umwiti jina la mtu wala nafasi ya mtu wala cheo cha mtu, unaita kipawa, yani karama. Kwa hivyo karama ya baba yangu Nabii Joshua ninaielewa mimi kama mimi, nikiwa mshamba sijui mbele wala nyuma. Aliniona nikiwa mavumbini akasema wewe ni nabii. Leo unaona natabiri, unaona Mungu ameniinua. Maneno yote aliyotabiri kwenye maisha yangu hakuna hata moja lililoanguka chini bure. Mimi ni mfano, nimekaa miguuni pake zaidi ya miaka 10 na nina ushuhuda wa mambo mengi. Sasa mimi nataka nikupe nafasi wewe mtazamaji wa familia hii ya kinabii, maana niite familia, ni familia kubwa. Kama baba ameamua kuwakusanya watoto kwa njia ya television, anajua Mungu amempa huduma ya ulimwenguni kote, watu wake yeye wamemwagwa ulimwenguni kote. Sasa ili awasemeshe kinabii, tukutanike hapa pamoja. Baba ana neno na wewe, Baba ana ujumbe na wewe juu yako, ana ujumbe juu ya familia, ana ujumbe juu ya biashara ulionayo, ana ujumbe juu ya watoto ulionao, eh? Wataendaje shule? Watafanikiwaje watoto wako? Yamkini una mtoto ambaye ameharibikiwa kwa ulevi, kwa tabia mbaya, ni aibu ya familia. Umekutana na nabii uso kwa uso. Hii ni live, sio marudio haya. Hapa tuko live. Nataka utumie nafasi yako kushiriki baraka, kuwapigia ndugu zako na marafiki zako, waambie Nabii Joshua Allan Mwantiala, nabii wa karne hii ya 21, Mungu amempa nafasi ya kuongea na mtu mmoja mmoja.
Amen.
Anaweza akatabiri kitu juu ya huyo mtu na historia ya mtu ikaandikwa upya usiku wa leo. Atasoma meseji za majina moja baada ya nyingine, lakini usisahau kutuambia uko wapi, unapatikana wapi. Usiwe na haraka, fata maelekezo, fata maagizo. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati kinasema, itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii na kuyatunza maagizo yake yote awaagizao hivi leo, hivyo ndivyo mtakavyofanikiwa kuliko mataifa yote ya dunia hii. Maagizo hapa ni kuhakikisha familia inakaa karibu ya television. Kuna neno litajenga familia yako. Kuna tamko la kinabii ambalo linaweza likatamkwa juu ya familia nzima, na Mungu akaondoa mapoza kwenye hiyo familia. Mungu akafuta laana ya watoto wa kike walioko nyumbani kwako mama, ambao wana umri mkubwa lakini wanazalia nyumbani. Mungu anaweza kutamka neno la kinabii vile alivyotamka kwa Daudi, vile alivyotamka kwa Sauli, vile alivyotamka kwa manabii wa kale. Nina ushuhuda. Nakumbuka mwaka huu mwezi wa 7, mimi kama nabii nilihudhuria kongamano la mwezi wa 7 tarehe 7 hapa Morogoro. Baba yangu alinimiminia mafuta kichwani na akatamka, kuanzia leo naiona nuru mbele yako. Na alichotamka, nilikuwa na uhitaji wa kuendesha gari nzuri ya kisasa, sijui nitapataje na pesa hazikuwepo wakati ule. Cha ajabu, Mwezi ule wa saba kabla hujaisha nilipata Benz E-Classic mpya mwezi ule ule. Unajua manabii tuko wengi, lakini nikwambie siri moja, mwana wa Mungu, kila nabii ana namna yake ambavyo Mungu anaweza akamtumia huyo nabii tofauti na nabii mwingine. Kuna manabii wadogo na manabii wakubwa. Sasa mimi naongea hapa, siongei juu ya nabii mdogo ama mwana wa manabii, no, naongea juu ya nabii kiongozi. Sio kiongozi tu wa manabii, pia ni kiongozi wa baraza la mitume na manabii Tanzania nzima. Manake paka manabii wenyewe, mitume wenyewe wame appreciate kwamba huyu mtu anafaa kutuongoza. Kwa hivyo naomba ujipange na ujiandae kupokea neno la kukuvusha mwaka. Na namba zinazopita kwenye skrini ama namba itakayotajwa hapa na baba, hakikisha unapiga simu, unatuambia mko wangapi kwenye nyumba hiyo, mnatazama wa nani na nani, na baba ataanza kumention one by one.
Amen.
Kwa hivyo nataka nimpe nafasi baba yangu aweze kuanza kazi aliyopewa ya kukuvusha mwaka huu 2024 kwenda mwaka 2025.
Yeah.
Mbali sio tatizo. Karibu baba. Amen.
Thank you. Nitambue uwepo wa wana wa Mungu wanaotazama Facebook. Ni wadau muhimu sana. Ningependa niwashukuru sana mitume na manabii mnaotutazama moja kwa moja. Yuko Prophet au Apostle Thomas kutoka Marekani muda huu natutazama, asante. Vile vile Nabii Farasi Mweupe umeandika, Mungu akubariki sana. Wako watu wengi kweli kweli, lakini angalau niwataje wale ambao naweza kuwaona kwa haraka. Nabii Makulata Mwambi, God bless you, Mungu akutendee mema hapo ulipo. Asteria Mates, you are here, Mungu akakutendee mema, na wengine wengi nitasoma baadaye message zenu. Lakini mtazamaji, nina kitu muhimu sana siku ya leo ambacho nataka nikiweke ndani yako.
Amen.
Jana tulikuwa na program nzuri sana hapa kwenye TV, lakini haikusikika inavyopaswa. Na mara nyingi huduma za kinabii huwezi kurudia ulichokisema jana, otherwise Roho wa Mungu mwenyewe aamue.
Ndio.
Naamini maamuzi yake leo atakayoamua niseme nini yatakuwa ni sahihi, na mimi nitayaheshimu, nisitake kurudia kile nilichoongea jana ambacho hakikufika kwako, labda hakikufika kwa sababu wakati wako wa kukipokea ulikuwa bado.
Ndio. Amen. Yes, my father.
Lakini nataka kuzungumza tu kuhusu nilichotamani Roho wa Mungu anisemeshe, na nakiona naanza kusema kwamba wewe hapo ulipo, Mungu ana mpango na wewe
Yes, my father. Amen.
na anataka kupeleke mahali ambapo sio mahali pa kawaida kwenye mtazamo wako.
Amen. Yes, my father.
Watu wengi maishani wamezaliwa lakini bado hawajui kwa nini wamezaliwa.
Ndio dada. Ndio.
Lakini vile vile wengi wanasema, nimewahi kusikia hivyo, labda na mimi niliwahi kusema. So tunasema mengi njiani.
Kweli.
Njiani tunasema mengi sana, lakini yeye huwa anakuja kutusahihisha. Wengi sana wanaamini kwamba walizaliwa ili wamwabudu Mungu.
Amen. Ndio, ni sahihi. Ndio mawazo ya watu wengi.
Lakini ukiangalia kiundani,
Ndio.
sisi tulikuwa kwa Mungu before, kabla ya hapo tulikuwa kwake.
Amen. Amen.
Kwani malaika wa maabudu wamezaliwa?
Wanamwabudu, hawajazaliwa.
Kwa hiyo angeweza kutufanya kuwa roho fulani huko juu na tukamwabudu.
Ndiyo.
Lakini why achukue watu hawa ambao tayari amewatengeneza? Sisi tulikuwepo before. Biblia inasema tulikuwepo kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa.
Ndiyo dadi.
Tulijulikana tangu asili mikononi mwake.
Ndiyo dadi.
Lakini kwa nini aliachilia neema awepo mwanadamu? Ukisoma mwanzoni pale kabisa inaonekana Mungu alitaka sisi katika dunia hii tuweze kutawala.
Amen.
Yaani kuna kipande fulani
Ndiyo.
cha eneo alitaka tutawale.
Ndiyo. Tukitawale sisi.
Lakini tutawale kwa njia gani?
Amen.
Kupitia yeye.
Amen.
Yaani Mungu aliamua avae mwili alafu aje atawale duniani.
Amen.
Lakini kwa bahati nzuri leo sisi tumezaliwa tunaelewa Mungu alitaka tuwe watawala. Lakini principles za kutawala dunia ndio zilizopotea kwenye bustani ile, wakati jamaa amekuja amewadanganya Adam na Hawa,
Ndiyo dadi. Ede. Ndiyo.
akawashawishi wapoteze walichoambiwa,
Amen.
wakapoteza lile neno lililowapa utawala.
Ndiyo.
Kwa hiyo lilipopotea neno, wakapoteza haki ya kutawala.
Jesus.
Kwa hiyo tulichopoteza, watu wengi katika dunia yetu, wengi wamepoteza haki.
Poteza ni haki.
Kwa nini?
Ndiyo.
Kwa sababu hakuna walichoambiwa.
Hakuna alichoambiwa.
Hakuna walichoambiwa. Na Mungu ni neno.
Amen.
Ili ushare vitu vyake lazima umsikie na umuelewe kwamba ni yeye ameongea.
My God.
Nje ya hapo utakuwa binadamu wa kawaida.
Kawaida.
Na ukisha kuwa binadamu wa kawaida, tafsiri yake wewe ni mtumwa wa dunia. Kwa sababu dunia iko hivi, uliumbwa uitawale.
My God.
Usipojitambua inakutawala yenyewe.
My God.
Ndio sababu lile giza lililofukuzwa wakati Mungu anaumba dunia likarudi kwa jinsi ya roho.
Naam.
Unajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ndiyo dadi.
Maanake tumekuja kuliondoa tena
Oh my God.
lile giza.
Amen.
Kwa hiyo kama lile giza
Ndiyo.
limerudi, maana yake nini?
Limerudi. Ndiyo.
Hakuna kinachoweza kuendelea mpaka nuru ije, na nuru ni sisi.
Amen.
Sasa ukitafsiri lile giza, tafsiri yake ni roho inayoondoa ufahamu wa Mungu kwenye maisha yetu.
Ile giza.
Ndio maana yake.
Amen.
Kwa nini
Ndiyo.
Yesu alisema mtu ajikwai mchana?
Hey my God.
Kwa sababu anaona
Mpaka kuwe na giza.
mpaka kuwe na giza. Na Ibilisi alichopambania kwenye bustani ya Edeni, alipambana sana ile nuru iondolewe,
Ndiyo. Amen. Jesus.
ile nuru iondolewe. Wewe nikuonyeshe huu mstari.
Amen.
Mtazamaji wangu usiondoke hapo, utapata faida kubwa sana leo kama Mungu akinipa neema ya kuongea. Na leo ninaongea kwa nguvu kwa sababu mke wangu ana furaha.
Amen.
Yuko pale nyumbani ananisubiri, ana furaha. Nimekuona my wife.
My God.
Leo una furaha na mimi najua Biblia inasema kama wake zenu watawafurahia maombi yenu yatakubaliwa.
Amen.
Kwa hiyo endelea kufurahi ili Mungu anikubali niseme kile alichonituma kwa watu.
Amen, my Father.
My God. Unajua Mungu akikupa mke anakuwa amekupa vitu viwili.
Amen. Amen.
Amekupa kibali na ulinzi.
Ndiyo. Jesus.
Sasa ukimuuzi mlinzi lazima uibiwe.
Mwizi mlinzi.
Lazima uibiwe. Na usiombe uibiwe upako.
Usiombe ubiwe upako.
Uibiwe nyota. Unakuta mambo hayaendi tu.
Ndiyo.
Hayaendi tu.
Amen.
Unapambana hayaendi.
Na mwingine anadhani amerogwa, kumbe
Kumbe afande hayupo.
Inalinda heshima Mungu aliyokupa.
Amen.
Hiyo wanawake wanapenda niendelee, lakini ngoja niachie hapo. Niende kwenye Yohana.
Hata wa baba. Amen.
Yohana ngapi ile mwanangu? My Lord, my God.
One.
Yohana 1.
Ndio. Si nuru.
Yohana 1. Okay. Sione huo mstari, ngoja ni usome kwa kichwa. Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Ndio.
Anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hapana kilichofanyika.
Ndio. Amen. Amen. Sawa. Fanyika.
Ndani yake ndimo ulimo kuwamo, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Uzima. Ndio dadi. Jesus. Amen. Amen. Jesus.
Tuishie hapo kwanza.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Pasipo huyo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima.
Uzima.
Huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Mimi nataka nizungumzie uzima.
Huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
Uzima ni kitu gani?
Amen.
Uzima sio afya.
Ndio.
Uzima ni umilele, na umilele ni roho ya Mungu.
Amen. Jesus. Amen.
Unaelewa ninachomaanisha?
Umilele ni roho ya Mungu.
Ni kama anasema hapo mwanzo kulikuwako Mungu,
Ndio.
na huyo Mungu alikuwa neno.
Amen.
Ni wazi tu, na huyo neno ndiye Mungu.
Amen.
Ndani yake ndimo ilimokuwemo roho, ndani ya hilo neno.
Hilo neno.
Hiyo roho ni roho ya uzima.
Amen.
Hiyo roho ikikaa ndani yako wewe, mtapokea nguvu akiisha kuajilia roho.
Naam. Yes.
Kwa lugha rahisi angesema mtapokea nguvu akiisha kuajilia nuru.
Amen.
Kwa hiyo roho, Yesu anasema maneno haya, my Lord,
Ndio. My God.
ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
Ni uzima.
Alafu anaongeza sasa, roho ndiyo itiayo uzima.
Yayo uzima. Jesus.
Kwa hivyo tunapozungumza uzima kwenye kile kitabu, tunasema kwamba roho.
Ndio. Oh my God.
Roho, ndio maana Yesu alisema sitawaacha ninyi yatima, nitawaachia roho ili muwe nuru ya ulimwengu.
Amen.
Kwa hiyo kuna roho ambayo ikiingia ndani yako inakugeuza, unakuwa mtu wa Mungu, mwana wa Mungu.
Ndio. Amen. Wa Mungu.
Namna yako ni ya Mungu, namna ya kuongea, namna ya kuishi, namna ya kufanya.
Amen. Namna. Amen.
Ndio maana anasema alikuwa neno, akaona kule kuwa kwa namna ya Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akavaa mwili, akafanyika mwili.
Amen. Ya Mungu. Sawa. Mwili.
Sasa mimi nazungumzia hiyo namna. Kwa nini alivaa mwili?
Amen.
Alikuja ili atufundishe kwamba binadamu anaweza akageuzwa akawa na namna ya asili yake ambayo ni Mungu.
Amen. Ndio. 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 My God. Ni Mungu mwenyewe.
Kwa nini aliwafanyia wanafunzi advertisement nyingi tu?
Ndio.
Aliwahi geuka kuwa kama jua, walishindwa kumtazama kwa utukufu.
Ndio. Hakika.
Alitaka kuonyesha kwamba mwanadamu anaweza akawa na namna ya Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie kilichokufanya uzaliwe. Mungu alitaka atawale dunia yeye mwenyewe.
Amen. Amen. Kupitia mwanadamu ambaye ni mimi.
Sasa huyo mwanadamu ukitafsiri, sasa naogopa nitawachanganya.
Amen.
Ngoja nikuchanganye kidogo alafu nitakuweka sawa. Mwanadamu ni mwili,
Ni mwili, sio roho. Ndio.
ni mwili ambao huo mwili sio wewe. Wewe ni Mungu.
Amen.
Ukijitambua utafanya mambo ya kushangaza dunia.
Amen. Amen.
Halo? Mwili Unapaswa tu kulazimishwa kutii taratibu za Roho,
Jesus.
kwa sababu mwili ni udongo.
Ndio.
Ndio maana Mtume Paulo anasema kwa kuwa ninyi ni watu wa rohoni,
Ndio.
enendeni kwa Roho.
Katika roho.
Kuenenda ni nini? Ni maisha ya kawaida,
Ni namna unavyoishi
uishi kwa namna ya roho, ya kiroho, yaani waza kiroho.
ya roho. Ndio.
Yaani hata kama nyumba imefungwa milango, wewe usiwaze kufungua mlango, waza kutoka nje.
Bila kufungua mlango.
Ndio anasema nendeni kwa Roho.
Jesus.
Yaani uwe na mawazo ya ajabu kiasi hicho, ndio utaweza kufanya maajabu hapa duniani ya kiungu.
Amen. Amen.
Kama mchawi anaingia nyumbani hapo bila kumfungulia mlango na anaonja nyama
Ndio. Na ukizubaa na kunyoa.
Unaamka huna nywele. Vipi wewe mwana wa Mungu? Kasome Zaburi 72, anasema mimi nimesema, yeye mwenyewe, mimi Mungu,
Amen. Nimesema.
ninyi ni miungu.
Ndio.
Mimi nimesema ninyi miungu.
Amen.
Zaburi 82.
Mimi nimesema ninyi miungu na wana wake aliye juu nyote pia.
Yeye anasema, anayesema hivyo ni Mungu,
Sio Daudi hapa.
wala sio askofu wako.
Amen. Amen.
Yeye mwenyewe Bwana mkuu.
Amen. Amen.
Kwa nini anasema ninyi ni miungu?
Ndio.
Anasema kwa sababu ni wana wa aliye juu. Soma Yohana 1, ukisoma pale chini anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Angalia uwezo kwanza, ule uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Kufanyika wana.
Okay, unielewe ninachomaanisha.
Uwezo maana yake nini? Ndio dada.
Aliwapa nini?
Uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Sio wa kufanywa. Aliwapa uwezo wa kufanyika, ni kitu automatically. Roho wa Mungu akishaingia ndani yako unafanyika.
My God. Unafanywa. Ni kama unaumbika.
Ufanye, unafanyika.
Unafanyika. Amen.
Kwa nini anasema unafanyika?
Ndio.
Kuna namna unahusika. Kama hujahusika kwenye hilo tendo, hufanyiki. Utakuwa tu shemasi, utakuwa tu mlokole wa miaka mingi, lakini miujiza, utajiri wa kiungu utausikia redioni.
Amen. Hallelujah. Amen. Ndio. Ndio.
Sasa nisikilize, unafanyikaje?
My God. Amen.
Anasema alikuwa yu na namna ya Mungu, akaona kuwa hivyo
Ndio. Ndio. Ndio.
si kitu cha kushikamana nacho, akafanyika mwili yeye mwenyewe.
Sawa. Yeye mwenyewe kaji.
Hakufanywa,
Yaani hiyo, yani yeye mwenyewe alivyoamua ndio ilivyokuwa.
akawa. Roho ya Mungu ikishaingia ndani yako, ukakubali utashi wake na kuamini, unageuzwa.
Amen. Amen.
Kwa sababu kuwa kiumbe cha hatari upande wa Ibilisi ni maamuzi yako.
Ndio.
Mungu hajawahi lazimisha mtu.
Ni wewe kujitambua uwe niwe mtu wa namna gani.
Yeye anakuambia who are you. Ukishajielewa nenda kafanye kile cha ajabu.
Amen.
Ndio maana anasema aliwapa uwezo. Sasa huo uwezo ni roho.
Huo uwezo ni roho.
Ni kama anasema aliwapa roho ya kuwafanya wafanyike wana Mungu. Kwa sababu kabla ya roho wa Mungu, Petro hata kutoka hapo nje tu kusema mimi ndio nilikuwa na yule bwana, alikuwa anaogopa.
Kweli.
Walikaa ndani siku 8, wamejifungia, wanaogopa. Nje vita, ndani hofu.
Jesus.
Siku ile ya Pentecost, Roho wa Bwana alipoingia ndani yao, ndimi zao zikagawanyikana kama ndimi za moto. Maandiko yanasema asubuhi ile saa 3 Petro akafungua mlango, akaamrisha kikosi cha mitume na manabii watoke nje, wakatabiri na kunena kwa lugha mpya.
My God.
Watu wakasema nini?
Mumelewa asubuhi.
Ndio.
Petro akamwambia hatukulewa kwa mvinyo, tumejazwa Roho, tumefanyika hivi viumbe mnavyoviona.
Ndio daddy. My God.
Hawakuelewa. Sikiliza neno hili, ndimi zao ziligawanyikana kama ndimi za moto.
Ndio.
Maana yake ndimi zao zilipewa authority, mamlaka ya kiungu.
Amen. Power.
Muone Petro yule pale anaenda mlango mzuri wa hekalu saa 9 asubuhi, amepokea Roho saa 9 anaenda kule kwa wale waliomsulubisha. Ni kiumbe kingine tayari,
Ndio. Jesus.
kama kichaa
Amen.
anabadilishwa
Ndio.
na anaweza akaua ng'ombe mwenyewe bila mtu. Biblia inasema yule kichaa wa Gerasi alifungwa minyororo na minyororo, nguvu aliyokuwa nayo aliikata yote.
Ndio. Ndio daddy.
Kuna kitu kilimbadilisha akawa kiumbe cha tofauti. Kitu hicho kinaitwa jeshi la mapepo yalikaa ndani yake.
Jeshi la mapepo
Sasa Mungu akikaa ndani yako utakuwa kiumbe wa aina gani?
ni zaidi ya majeshi.
Tulichopoteza uungu sisi, kilichofanya uungu usifanye kazi ndani yetu, hatuna haki ya kufanya, kwa sababu huwezi kuwa na haki kabla ya kuelewa.
Ndio daddy. Ndio daddy.
Lazima uambiwe chochote na akwambie yeye mwenyewe na ujue
My God. Yaani akwambie yeye mwenyewe Mungu.
yeye mwenyewe na ujue ni yeye kasema, alafu fanyia kazi hicho kitu, kiamini hicho alichokwambia. Ndio maana anasema mwenye haki wangu
Yes, mwenye haki wangu
ataishi. Kwa nini?
kwa imani
Akisitasita roho anataka roho yangu inayokaa ndani yake haitapendezwa na yeye.
sitapendezwa naye, roho yangu haita. My God.
Kwa hiyo Mungu anazungumza kitu kikubwa sana, mwenye haki wangu ataishi kwa.
Wangu kwa imani.
Sasa imani inatokana na nini? Masani anasema chanzo cha imani katika Warumi ni kusikia neno la Kristo.
Ndiyo daddy.
Anasema chanzo cha imani huja kwa kusikia.
Cha imani huja kwa kusikia.
Chanzo cha imani neno la Kristo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ili imani yako iwe na haki ya kukupa maisha, lazima umesikia chochote kutoka kwa Mungu.
Ndiyo daddy.
Ndio imani inaanza kuoperate kiungu.
Amen.
Kwa hiyo kuna possibility ya kuwa na imani, sawa?
Ndiyo daddy.
Amen.
Ndiyo, amen. Kuna uwezekano wa kuwa na imani
Kuwa na imani lakini isiyokuwa na uhai.
imekufa.
Kwa sababu imani, Biblia inasema ziko mbili. Mzee Yakobo anasema yako wewe imekufa, alafu anasema imekufa nafsini mwake.
Yako imekufa.
Kwa hiyo imani ina nafsi hii tunayoizungumzia.
Amen.
Asa hiyo imani isiyo na matendo imekufa nafsini mwake.
Ndiyo.
Kusema matendo ni kumaanisha nini? Ni uwezo.
Uwezo.
Ndio maana anasema weka yako niweke yangu.
Tuone. Ipi ina matendo na ipi?
Ipi inaweza kuhamisha mkuyu? Maana Petro aliambiwa, Bwana, nimeshangazwa na jambo lile ulilofanya jana asubuhi.
Ndiyo.
Uliwaambia ule mtini mtu asije akachuma matunda kutoka kwako, na mtini ule umenyauka toka shinani hadi matawi. Bwana Yesu alimwambiaje?
Ndiyo.
Alisema hivi, mkiamini
Amen. Ukiamini. Yes, my father.
mna uwezo wa kuambia mlima ng'oka katupe baharini, na wenyewe utaondoka.
Huu. Ndiyo. Napokea.
Petro wakati anachanganyikiwa na hayo maelezo, ni kama alikuwa anajiuliza, nitaaminije ili iwezekane kitu hiki kutokea?
Amen. Ngumu.
Yesu anaendelea Warumi 11, anamwambia pointi ya kwanza, mwaminini Mungu.
Amen.
Alafu anasema aminini ya kwamba hayo muyasemayo yatakuwa yenu.
Ndiyo. Myasemayo. Ndiyo daddy.
Mkiamini yatakuwa yenu. Maana yake unapaswa kuwa, unamwaminije Mungu? Unaamini alichokwambia.
Huwezi kuhamisha kama yeye hajasema. Ndio maana aliona hawajaelewa, anaambia mwana hawezi kufanya jambo asilomuona Baba akifanya.
Baba akifanya.
Haya ninayoyasema ni Baba ameniambia.
My God.
Kwa hiyo Yesu alitaka kuambia hakuna kinachotokea duniani kama sio mapenzi ya Mungu mbinguni. Ndio maana anasema katika kusali kwenu salini hivi, mapenzi yako yatimizwe huku hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi?
Amen. Kama huko mbinguni.
Kwa hiyo tunaomba kimakosa. Tunatakiwa tuombe kinachotakiwa kuomba ili aseme kitu.
Kuomba.
Sikiliza, nimehama point. Mungu anisaidie niseme na wewe mtazamaji wangu, haki ya imani.
Ndio dada. Haki ya imani.
Mwenye haki hawezi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Kwa hiyo roho ya Mungu ikiingia ndani yako ndio inakupa uhalali wewe wa kuwa sio yule, bali ni huyu wa roho.
Amen. Amen.
Naeleweka vizuri?
Ndio umefanya.
Naeleweka vizuri?
Ndio my King.
Sijui kama nitakuwa nimefundisha kinachotakiwa watu waelewe au nafundisha nini. Okay, mtazamaji wangu anasema mwenye haki wangu ataishi.
Amen. Wangu ishi kwa imani.
Okay, ngoja nikuonyeshe. Akida aliwahi kuwa nayo
Imani.
furu kabisa, alitoka nayo nyumbani kwake mbele ya mgonjwa.
Ndio.
Ina maana alitesti, haikufanya, akaenda nayo hadi kwa Yesu, akasema ninayo, lakini haina haki ya kufanya kitu kabla sijaambiwa chochote.
Amen. Kazi. Amen, my King.
So pasipo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika.
Chochote kilichofanyika.
Nataka ili neno nililosema ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
Uzima.
Maana yake uzima ni roho, na ile roho ndiye ambaye inatia ufahamu.
Amen. My God.
Anaposema uzima ulikuwa nuru, na kule kwingine anasema roho ndiyo itiayo uzima.
Amen. Ndio.
Maana yake hiyo roho ndiyo itakupa ufunuo.
Yes. My God.
Ufunuo ukija ndani yako ndio unaleta nuru, giza linaondoka.
Amen. Napokea hiyo.
Ukikosa knowledge, ufahamu wa kiungu, uko gizani.
Ndio.
Ibilisi huwa anakaa eneo usilolijua,
Anajificha hapo.
ukigundua tu anaondoka, kwa sababu hana mamlaka nuruni, na nuru ni roho ya Mungu, ambayo hiyo roho ndio inayokufunulia.
Amen. Nimegundua leo. Amen.
Hujasoma my son.
Ndio my King.
Mtume Paulo anasema nampigia Baba magoti awape ninyi roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa ufunuo ndio unaoondoa giza kwenye maisha yako.
Amen. Ufunuo ndio unaondoa giza.
Yaani kujua Naaman ataponaje ndio nuru yenyewe.
Amen. Jesus.
Kwani nani alikuwa anajua akijichovya pale atapona?
Hakuna.
Lakini ile roho itiayo uzima ikawa nuru ya Elisha.
Amen. Jesus. Amen.
Elisha alipopata ule mwanga akamulika, akaona.
Mm.
Naamani akajichovya kwenye maji, dunia ikaamini.
Amen.
Kwa nuru ina process. Huwezi kuwasha umeme ndani ya nyumba yako bila
Fuata process.
kuweka luku. Huwezi kuwasha eti kwa sababu wewe umeunganisha. TANESCO wanakujua vizuri kwamba una umeme, lakini luku nayo.
Na jina lako liko kule.
Kwa hiyo luku nayozungumza ni ufahamu.
Ndio.
Ukishaelewa jambo fulani Mungu ameongea, take action.
Amen.
Saa ile ile utaliona jambo la kiungu linatendeka.
My God.
Sasa shida iliyopo kwa kanisa, hawaijui sauti ya Mungu.
Napokea. Ndio.
Kwa nini hawaijui?
Ndio.
Kwa sababu dhehebu
Ndio.
limewaaminisha alivyo Mungu, kumbe halijawahi muona. Kwa hiyo akija watu hawamuoni.
Limewaaminisha kuna yuko Mungu.
Dhehebu limewaaminisha watu jinsi alivyo,
Ndio.
lakini kumbe halijawahi kumuona.
Lakini alikuwa mrefu.
Wakasema ana mapepo, anatoa mapepo.
Walisema anatumia nguvu za giza kwa mkuu wa mapepo, ni Beelzebuli, anakula na makahaba, ni mwenye dhambi, majina yote hayo, lakini alikuwa ndiye.
Ndio. Yes. Mm. Mm.
Kwa nini hawakumuelewa? Walifundishwa alivyo, kumbe hawajawahi kumuona.
Amen.
Dhehebu liliwaambia anakuja Masihi, linawasomea chuo cha Isaya, ni baba wa milele, Mungu wa mianga, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu.
Ehe. Amen. Mfalme amani, ajabu, Mungu mwenye nguvu
Dhehebu likaimajini jitu la ajabu kubwa la kutisha.
ndio linakuja
Alafu akaja akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, kapita njia ya chini kabisa.
underground kabisa, ambao kila mtu hawezi kudhania ndio mfalme.
Sasa ndo wanajiuliza sasa, je, jambo jema linaweza kutoka Nazareti?
Ni ngumu
Wameaminishwa tofauti.
na dhehebu.
Unajua Mungu anatisha sana alivyo, na dhehebu mimi nakubaliana nao, ndivyo alivyo, utisho wake ndivyo ulivyo.
Ndio,
Lakini ili ajitokeze kwa watu dhaifu kama sisi, lazima avae utu unaoweza, ambao tunaweza tukaustahimili.
ndio. Amen.
Ndio maana alitoka kwenye namna ya Mungu akaja kwenye namna ya mwana.
Ndio. Yes.
Ndio maana Biblia inasema akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa Mungu.
Powerful. Ndio. Kweli. Uona utukufu wa mwana pekee.
Umeona?
Ndio.
Yaani alishusha hadhi yake mpaka kufikia angalau level ya mwana.
Mwana
Walimheshimu kama mwana, lakini alikuwa ndio yeye mwenyewe bwana mkubwa.
yule yule anaitwa Mungu wa miungu. Amen.
Ndio maana wakati wanamwambia wewe ni mkubwa wewe kuliko Ibrahimu baba yetu, akamwambia kabla hajazaliwa Ibrahimu mimi nilikuwepo.
Mm. Hajazaliwa.
Wakachanganyikiwa, huyu aliyezaliwa juzi
Amen. Ndio.
ana miaka michache tu duniani,
Ndio.
anasemaje?
Mtoto wa seremala hapa.
Ndo wakaamua kumsulubisha.
Anajifananisha na Ibrahimu.
Tatizo alikuwa la kwao.
Mm.
Dhehebu liliwafundisha ukubwa wa Mungu na sura yake wakati halijawahi kumuona.
Alivyo. My God. Hajawahi kumuona ile naambia Mungu atakuwa hivi.
Dhehebu halijawahi kuacha uongo.
Amen.
Ndio maana leo linatuletea msanii fulani, linamweka kwenye msalaba na watu wanaamini ni Yesu.
Ndio Yesu.
Na mpaka mtu anaota akiona ile sura anasimulia ukoo mzima, nimekutana na Yesu hadi madhabahuni.
Hadi madhabahuni, sure, this is true.
Lakini mwana wa Mungu
Amen, Daddy.
leo, huyu Mungu nayeongea habari zake anajifunua kwako, na ukiamini kwamba ndiye anayeongea na wewe, atakuwa wa kwako na atakufanyia kitu leo.
Ndio, Daddy. Oh my God. Amen. Ndio, Daddy. Yes, my King.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa neno
Imani chanzo chake ni kusikia.
kusikia.
Sasa Biblia inasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao, na anasema za wageni hawazijui.
Naipenda hiyo sauti ya mchungaji. Amen. Amen.
Kwa maana gani? Utajuaje kwamba
Mgeni na
utajua kwanza, utajuaje kwamba wewe ni kondoo wa Mungu?
yes, my Father.
Ni pale ambapo nabii akiongea kuna nasa, kuna mguso unatokea.
Amen. Amen.
Ukimgeukia binamu yako unaona yeye haamini, anatamani uzime TV, lakini wewe unaguswa.
Ndio. Amen.
Ukiwa una mume wako hapo nyumbani anakashifu kabisa mambo ya imani, ila wewe unaguswa unapomwona nabii.
Power. Mm-hmm.
Elewa kabisa umeolewa na nyoka, lakini wewe ni mwana wa nini?
Wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Sababu kuna uzao wa nyoka.
Yes, my Father.
Kondoo wanaijua sauti. Kwa hiyo ukisikia kuna kiitikio ndani ya moyo kinakwambia huyu ni nabii, papo hapo amini.
Amen. Ndio.
Na ukiamini mama, Mwakani unapakata mtoto kwa sauti tu hii. Ukiamini Baba, unaenda kufanikiwa kupata kazi, unaenda kupanda cheo. Wote unaowaona wanashuhudia, mimi nilienda kwa nabii, nilikuwa na shida hii. Kuna kitu walisikia ndani ambacho hawajawahi fundishwa na dhehebu, kilikuja automatically kikagusa mioyo yao, kikasema na nafsi, this is God.
Amen.
Kwani ilikuwaje kwa yule Msarepta mwanangu?
Amen.
Biblia inasema yule mama Eli hajawahi kukutana na Mungu hivi live, lakini Eliya aliambiwa, nimemwandaa mwanamke Msarepta kwa ajili yako. Angalia yule mama anapokutana na nabii. Biblia inasema alipomwona tu nabii akamwambia, wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Maanake Biblia inasema mtu wa Mungu karibu nyumbani kwangu. Wazia mtu wa Mungu. Kusema mtu wa Mungu ni kusema umetoka kwa Mungu.
Amen.
Alijuaje yule mama? Kwa sababu Eliya hakuja na kitambulisho. Leo tunaulizwa umesoma chuo gani? Ulimaliza mwaka gani digrii ya theolojia? Kwa Mungu haiko hivyo rafiki yangu. Madhehebu haya bwana yamechonga Mungu wa ajabu sana.
Ndio.
Ambapo Paulo, actually mimi nimesoma sasa hivi nasoma masters
Amen. Yeah.
ya theolojia na nasoma mambo ya uongozi wa huduma.
Theology. Mm.
Lakini katika kusoma kwangu kote
Mm.
sijawahi kujifunza kwenye hivyo vyuo, pamoja kwamba nina degree sasa, nina PhD ya heshima na nasoma masters, sijawahi kuona mahali panapofundisha jinsi ya kufanya muujiza.
Ndio. Ndio. Au hakuna.
Ila unasoma tu Kapernaumu inapakana na mji fulani, historia ya Yesu alikuwa hivi, na kufundisha na vitu vya kawaida, ujue dunia ikoje, unajifunza mambo mbalimbali. Lakini kuhusu karama na udhihirisho wa utendaji wa nguvu za Mungu ni ufunuo. Hajui mwalimu, hajui profesa.
Ndio.
Mtafutieni mmoja aliyekuwa anajua, aliyesoma alafu alikuwa anajua
Mhm. Mm. Hakuna.
kwamba ukipiga maji kwa ile fimbo ya mlozi yatagawanyika.
Mm.
Hayupo. Niambieni mwingine aliyesoma anaweza akafanya jambo hilo leo kwa elimu yake. Huo ni ufunuo. Kwa elimu tuiheshimu,
Elimu iheshimike. Ili.
lakini tusiruhusu ikatufundisha alivyo.
Amen.
Musa aliwahi uliza hilo swali, unajua?
Ndio.
Alisema wataniuliza nikienda, huyo Mungu ni nani?
Nani? Nani amekutuma kwetu?
Ni nani aliyekutuma kwetu? Musa alisemaje? Alisema hivi.
Mungu.
Unajua Musa alipoenda kwa Farao, Farao alisema mimi simjui huyo Mungu.
Ndio.
Huyo Mungu ni nani? Mtambulishe kwanza.
Mtambulishe kwanza
Kumbe Musa hilo swali alishauliza wapi?
kwa Mungu.
Mlimani. Mungu alimwambiaje Musa? Utawaambia hivi, mimi niko ambaye niko,
Mimi niko ambaye niko.
amenituma kwenu.
Ndio.
Maana ya mimi niko ambaye niko, maana yake nitakuwa kama nitakavyokuwa.
Jesus.
Hamwezi kukariri sura yangu. Jinsi itakavyokutokea ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ndio maana Farao alipouliza, mimi simjui Mungu, huyo ni nani? Na kwa kuwa simjui, siwapi ruhusa. Musa akainua mikono juu, nzige wakaanguka mjini. Farao bado anataka jina la Mungu. Musa akaleta vyura, bado haelewi, kaweka maji yakawa damu, kashusha chawa.
Ala. Amen.
Hawa chawa unaowasikia leo walianza toka zamani. Mwisho Musa akaachilia neema ya kuwatunza wana wa Israeli na Wamisri wote Walifiwa na wazaliwa wa kwanza.
Amen.
Farao akaelewa huyu ndiye Mungu. Hajawahi ambiwa alivyo, ila yeye alikubali, akasema Musa, nimeshamwelewa.
Hichi ni chana cha Mungu.
Aha, akamruhusu Musa akaenda.
Amen.
Mungu atajulikana kwako kwa jinsi atakavyojifunua.
Oh my God.
Atakavyojifunua kwa mwingine sivyo atakavyojifunua kwako.
Yes.
Mkubali, kwa sababu utasikia ndani yako kwamba ni yeye anaongea na wewe.
Mm-hmm.
Ndivyo alivyo.
Amen.
Lakini huyo wa kuchonga ambaye tunataka awe kila sehemu ndo yule, hana sura hiyo.
Uh-huh. Yeah.
Wana wa Israeli waliwahi kuomba aje wamuone, waliishia kukimbia.
Ndio. Ndio.
Wakamwambia Musa, stop, hatutaki tena aje, maana alileta kimbunga.
Wenye waligaili.
Waligairi wenyewe.
Mm.
Maka akasema Musa vipi? Akasema yuko njiani, hajafika bado.
Kimbunga tu hicho bwana.
Wakasema sasa haiwezekani. Kwa hiyo Mungu hakaliliwi, ni wa ajabu mno, lakini anajifunua kwa sehemu kwa mtumishi aliyemtuma kwako, na kila mtumishi ana watu ambao Mungu amemtuma kwao, na mimi Mungu amenituma kwako.
Mm-hmm. Amen. Ndio daddy. Mm. Kwako.
Ninafikiri huu ndio wakati sahihi wa wewe kuamini sasa kwamba ili uwe na haki ya kufanya kazi ya kiungu lazima uwe umemsikia anaongea. Na leo ndo huyu hapa anaongea, ndio huyu hapa anaongea.
Amen.
Natamka, amini ninachotamka, kuna kitu kinaenda kutokea.
Amen. Yes, my King. Jesus.
Amini kwamba Nabii Joshua ametumwa na Mungu kwa ajili yangu.
Ndio.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu nimemsikia.
Ndio daddy.
Usisubiri ishara, anza kuamini. Au hujasoma? Wanaoamini ishara ni wasioamini,
Wasioamini.
ndio wanaamini kupitia ishara, lakini wanaamini kwanza, ndio wanaona ishara. Tuko wawili duniani, unajua.
Amen.
Yuko mjomba wako ambaye haamini, upo wewe uliyetokea kwenye familia hiyo ili ulete ukombozi.
Amen.
Huwezi kusema kwamba wasikie unachosikia wewe.
Haiwezekani.
Mungu anachagua, hana upendeleo, lakini anachagua. Ndio maana alizaliwa Esau, akazaliwa na Yakobo. Yakobo alisikia sauti ya Mungu na alikutana na malaika.
Amen.
Kwa hiyo unaposikia sauti na unaiamini, muujiza unaanzia hapo.
Ndio my King.
Kwa sababu akina Mariam, Maisana na Geoffrey, akina Mariam walisema hivi, Bwana, ungekuwepo ndugu yetu hangalikufa.
Mm. Amen. Yes. Hakika.
Yesu aliwaambia nini? Akasema, sikuwaambia ya kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu?
Ni tuona wa Mungu.
Maana yake nini? Hasemi mtauona utukufu wa Mungu then mtaamini.
Utukufu wa Mungu mkiamini.
Anataka uamini ndipo uone. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaishi kwa imani, wanaotakiwa kuamini
Amen. Ndio.
baada ya ishara ni wasioamini.
Amen.
Na wao kwa nini wasioamini wanaamini?
Mm.
Wasioamini wanatakiwa waamini kwa ishara ili waheshimu,
Amen.
sio wawe kama wewe, waheshimu Mungu aliye naye.
Ndio. Waache dharau ya kumuona Mungu wa kawaida.
Sisi ni watawala wa dunia, ni nuru ya ulimwengu,
Amen. Amen.
ni watu wa kuambia watu Mungu alivyo. Ndio maana Petro akamwinua tu kiwete pale,
Mm-hmm.
alafu kiwete alipoanza kutembea wakamfuata Petro wakasema, nyinyi ni miungu.
Eh.
Petro akasema, no, sisi ni mashahidi wa yule mliyemsulubisha, yuko ndani yetu.
Amen.
Lazima tuwaonyeshe evidence, vidhibiti kwamba yule mliyemsulubisha anaishi ndani yetu. Umewahi kujiuliza maisha Petro alipoingia kwenye chumba walicholaza maiti ya Dorcas,
Maiti ya Dorcas.
Natafakari sana hapa, nataka sijapata jibu la kutosha.
Sasa mimi nataka nikuonyeshe njia ya kwenda pale,
Amen. Niko tayari.
na ukifika pale na wewe utafufua.
Ndio. Amen.
Mimi nakumbuka nilipoenda Dodoma miaka kadhaa iliyopita, waliniletea mfu, si ndio?
Ile clip nimeiona.
Ya, waliniletea mtu aliyekufa. Niliwauliza alikufa lini, wakasema jana. Umetoka naye wapi? Kijijini. Kwa nini alikufa kwenye mazingira ya kutatanisha? Nikasema muiteni jina lake. Mama yake akaanza kuita, nikasema endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, akaendelea kuita, nikaendelea kuhubiri. Mwisho akaniita ameamka.
Amen.
Unajua kwa nini? Nilikaa pale alipokuwa amekaa Petro. Unajua kuna position, kuna maeneo ukisimama lazima.
Napokea mambo yaende vile Mungu anavyopanga.
Petro ameingia kwenye chumba cha Dorcas maiti, hakuomba, hakusema Mungu uko wapi?
Ndio dadi. Shuka Bwana.
No. Wala hakutaja jina la Yesu. Yesu si aliwaambia fanyeni yote kwa jina langu?
Ndio.
Siku hiyo Petro hakusema, akasema tu Dorcas amka, na akaamka. Unadhani nini kilifanyika pale?
Ndio.
Hakuwa Petro, alikuwa ni mwenyewe.
Amen. Jesus.
Yaani unatakiwa uelewe kwamba wewe ni mtu wa rohoni,
Amen.
na ukienenda kwa roho, ukifikiri kiroho, ukatazama kiroho, ukaamua kiroho, wewe hauta operate.
Ndio.
Ataoperate mwenyewe kupitia wewe.
Ambaye ni Roho.
Ndio. Ndio maana Elia hakusema Bwana asema hivi. No, akasema mvua haitanyesha hadi mtakaposema.
Ndio.
Wakasema amesema yeye ni nani? Haikunyesha. Hadi walipomtafuta akaja akasema haya itanyesha. Kwa nini? Hakuwa Elia.
Amen.
Hakuwa Elia. Angekuwa ni Elia angesema Bwana asema hivi. Kwa hiyo kuna wakati tunatumiwa na Mungu kiasi ambacho anaona hatuna akili nzuri, anaamua aje mwenyewe afanye kitu, anaondoka.
Oh my God. Amen. Amen.
Mungu anaweza kututumia kwa viwango hivyo, yeye mwenyewe ndiye anafanya kazi ndani yetu. Ndio sababu anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Mambo ya ajabu mno.
Yeye awezaye kufanya mambo zaidi ya mawazo yenu, zaidi ya maombi yenu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Jesus.
Kwa kuna nguvu ndani yetu
Amen.
ambayo ina operate nje ya uwezo wetu.
Ndio my King. My God.
Sisi tunachotakiwa ni kuwaza kama yeye. Yaani akikwambia chochote, jitoe fahamu.
Yeah. Amen.
Shida ni kwamba hatuna tulichoambiwa. Na kwa nini anasubiri aseme? Ili tuwe na adabu.
Ndio. Tusiwe na kielele cha kufanya kabla hajasema.
Tuwe tunamsikiliza, tuwe tunamheshimu, tuwe tunamwabudu.
Tunanyenyekea.
Ndio maana Musa hakupewa ramani nzima ya Israeli ya kufika Israeli.
My God.
Alikuwa anapewa kidogo kidogo. Akipotea njia anamtafuta Bwana. Mungu anasema haya, piga mwamba hapo.
Sielewi.
Akipiga anatembea kidogo, anakutana tena na hii. Kusudi mahusiano yasivunjike, asije akaenda mwenyewe akadhani ni yeye.
Amen, amen.
Kwa hiyo na sisi watumishi wa Mungu tukisikia sauti yake tuwaambie watu, na watu wakituelewa hawatakuwa wa kawaida.
Ndio my King. Amen. Oh my God.
Kwa sababu mimi hapa naongea saa hii sio mimi, sio mimi.
Sio wewe.
Ndio maana Paulo anasema sio mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu.
Amen.
Lakini dhehebu linawaambia watu sisi ni vyombo.
Chombo cha nini sasa?
Vyombo vya Mungu, yani sisi ni vyombo vya Mungu. Unakuta mhubiri anasema mimi ni speaker tu Bwana, mimi nini? Hapana, sisi ni wana wa Mungu.
Mimi ni mdudu. Mimi si kitu kwako.
Unajua kinachofanya tu tunasema mimi sio kitu, mimi sio nini, ni mafundisho tuliopewa.
Dhehebu.
Dhehebu limetuambia anakaa mbinguni, lakini ukikutana naye yeye anasema anakaa ndani yetu.
Amen. Jesus.
Umeona tofauti?
Hakika.
Dhehebu linasema ameketi mahali pa juu sana palipoinuka,
Juu. Mm.
si ndio?
Ndio.
Lakini yeye anasema niko karibu na ninyi kuliko mavazi mlioyavaa.
Nimevaa.
Dhehebu limemtakatifisha na kumficha mbali na sisi.
Mhm. Mm.
Lakini angalia kitabu cha Yohana 14, na hii ndio neno langu la mwisho mtazamaji, sababu leo nina furaha sana.
Ndio. Amen. Na mimi nimefurahi sana kuwepo leo hapa.
Nina furaha kwa sababu gani?
Mama amefurahi.
Mama amefurahi.
Mm. Mama akifurahi sisi tunafurahi. Una
Lakini pia nitumie nafasi hii, unajua aliyetuweka hapa ni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Amen.
Nafahamu mwezi wa 7 nilipoandaa programu yangu ya uzinduzi hapo,
Kwa vyombo vya habari.
ndio uzinduzi wa vyombo vya habari, nilikuwa nazindua kwa imani, kwa sababu nilishakuwa nimefanya process na nini, lakini nilikuwa sina fedha.
Amen. Ndio.
Rais wa nchi, Amiri Jeshi Mkuu, saluti mama.
Amen. Mama yetu.
Ndio maana kwenye TV yetu nimeweka saa la mama linaitwa Sauti ya Mama.
My God.
Kila siku saa 7 mchana Mama Samia anahutubia taifa kupitia TV hii, naweka hotuba zake zile nzito alizojenga taifa.
Amen.
Mama hana ubaguzi, yeye ni Muislamu. Lakini angalia alichokifanya.
Ndio.
Alimtuma katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi,
Nakumbuka hiyo siku.
Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, alimletea sadaka ya president.
My God.
Sioni haya kuwaambia watu kwa sababu sadaka ile ilitolewa hadharani na katibu mkuu wa chama aliyetumwa na mama aliongea hadharani.
Mm. Hadharani. Chama. Ndio.
Sadaka hiyo ndio ambao kanisa limeiratibu, imesaidia kununua mitambo na leo TV iko hewani.
Mambo. Amen.
Sadaka ya mama. Na pamoja na mama, nawashukuru mama kwa maana ya rais wa nchi yetu.
Ndio.
Nawashukuru sana watumishi wa Mungu, mitume na manabii Tanzania kwa namna ambavyo mmeniunga mkono kuhakikisha jambo hili linakuwa baraka na waumini pia wa Sauti ya Uponyaji.
My God. Amen.
Sasa twende kwenye hoja.
Sawa.
Hoja yangu ya msingi, kitabu cha Yohana mlango wa 14, Biblia inasema naenda kwa Baba.
Mm. Baba.
Wapi?
Kwa Baba kuandalia nini?
Kuandalia mahali au makao, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Sawa. Amen. Oh my God.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama hayangekuwepo nisingewaambia.
Mm. Na makao mengi. Kama nisingewaambia.
Alafu anaona hawajaelewa, anasema punde kidogo hamnioni, punde kidogo mtaniona, lakini huko niendako mnaijua njia.
Mhm. Ndio mtaniona. Naijua njia. Yes.
Hasemi naenda kwa Baba niwaandalie makao, halafu nitakuja niwachukue
Mhm. Mhm.
mwende na nyinyi kwenye haya makao. Anasema mimi naenda kuandaa tu, nyinyi mnaijua njia.
Nyinyi najua njia, mtafika nilipo.
Ili nilipo mwepo mnaijua njia.
Amen.
Filipo anamuuliza, Bwana, tuonyeshe njia, inatosha, tunataka kuja hapo.
Mm.
Yesu anawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Njia. Amen.
Mimi ni nani? Ni neno. Mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka ninyi huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli.
Kweli. Itaweka huru kweli. Kweli kweli.
Anamaanisha nini? Mimi ndiye neno.
Ndiyo dada.
Ninamaanisha nini mwanangu?
Ndiyo my king.
Makao ambayo Yesu alikuwa anayazungumza sio yale ya nini?
Amen.
Ya uzima wa milele ya kumuona mawinguni.
Ndiyo.
Kwa sababu makao yale ya Yerusalemu mpya, Biblia inasema atakuja mawinguni, tutamwona, alafu atatuchukua, tutamlaki.
Ndiyo. Eh. Ni kweli. Mm.
Haya makao anayozungumza hapa na Filipo sio yale.
Hapa sio yale.
Haya ni makao yeye alikuwa mwilini,
Ndiyo.
ataingiaje ndani yako? Inabidi aende punde kidogo usimuone, akuandalie makao ya rohoni, alafu akija Uingie ndani yake upate makao.
Simuone. My God. Mhm. Amen.
Halafu utaingiaje ndani yake? Amini. Sababu anasema mimi ndimi njia. Sasa utapitaje kwenye hiyo njia?
Bila kuamini.
Amini. Ndio maana anasema wao waliozaliwa hawakuzaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa Roho.
Ndio. Ndio. Amen.
Alafu anasema hao ndio wale waliaminio.
Jina lako.
Sasa anataka uamini nini? Uamini neno. Sababu anasema Bwana, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Ni kweli, ndio kweli.
Nataka uelewe hiyo na kupeleka sehemu alipokuwa amesimama Petro.
Amen. Nafuatilia hapo. Natembea na neema.
Mtaifahamu kweli. Anasema watakase kwa ile kweli, kwa neno lako watakase.
Amen. Kweli kweli.
Anasema Bwana, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Amen.
Kwa hiyo wewe huwezi kujitakasa ukatakasika. Kinachokutakasa ni neno lililokujilia.
Amen. Amen.
Kwani hujasoma?
Ndio.
Yesu kwenye Luka anasema na Yohana anasema wote walio, anasema wale waliojiliwa na neno la Kristo ni miungu.
Neno la Mungu.
Kwa hiyo neno lile ambalo liko kama moto ulao, likiingia ndani yako ukalipokea, linakutakasa.
Amen. Amen.
Unakuwa unastahili na unapewa haki ya kufanya miujiza ya kila aina.
Apokea kwa jina la Yesu.
Unapewa haki ya kufanikiwa kiungu.
Apokea. My God.
Sijui kama mwana wa Mungu naelewa ninachomaanisha.
Amen, my King.
Bwana, uwatakase neno lako
Kwa ile kweli, ndiyo kweli,
ndio njia. Sasa
ndiyo njia ya kweli na uzima hii.
yeye si alikuwa neno?
Mm.
Si alifanyika mwili?
Mm.
Hapo mwanzo si alikuwa neno?
Eh.
Sasa si ndiye neno?
Ndiyo.
Anasema mnaijua njia
Amen.
inayokuja kwenye hayo makao, hiyo njia ni mimi.
Amen. Ndiyo daddy.
Na Filipo anasema, Filipo anamwambia tuonyeshe Baba basi, tuonyeshe mzee.
Yeye ndio njia. Amen.
Yesu anamwambia umekaa na mimi siku zote hizi Filipo, bado hujanijua mimi ndiye Bwana.
Amen.
Umeelewa makao hayo?
Makao.
Ukishaingia rohoni, Roho Mungu akaingia ndani yako, Mungu anafanya maskani ndani yako.
Amen. Ndiyo. Amen.
Humuhitaji mahali penginepo popote, ni yeye ndani yako.
My Jesus.
Na ukiwaza kwa namna hiyo, unakuwa umewaza kiungu, na matokeo ya mawazo yako yatathibitika.
Amen. Oh my God.
Maana anasema mtawaza, mtakusudia, na yale mliyoyakusudia yatathibitika.
Yeah. Napokea.
Shida tunawaza kiaskofu, tunawaza kitume, tunawaza kibinadamu, tunawaza kinabii.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Nataka tuwaze kiungu. Makao, anasema nawaandalia makao ili nilipo mje muwepo. Sasa anasema na mimi sasa nitakaa ndani yenu. Sasa akishaingia ndani yetu, lazima tuanze kuwaza mambo yasiyowezekana.
Amen.
Nitakuonyesha kitu mwanangu, utapenda hicho.
Napokea hicho kitu. Amen.
Petro alimuona,
Ndio.
alafu hakuwa anajua kuwa ni yeye.
Amen.
Biblia inasema alidhani ni mzimu.
Amen. Amen.
Umewahi kusoma hiyo kwamba wanafunzi walidhani ni mzimu?
Alidhani ni mzimu. Ni mzimu ama kivuli wanatumia.
Sasa
Ndio.
kivuli cha nini?
Cha mzimu, maanake kitu mzimu unatembea juu ya maji.
Kwa hiyo inawezekana Nabii Geoffrey kuna mahali umekataliwa, sio kwa sababu wewe sio nabii, ila watu wamedhani wewe ni mzimu.
Amen. Ndio. Hakika.
Watajuaje kwamba wewe ndiye?
Ndio.
Sema neno.
Amen.
Yule mama kwenye kisima cha Yakobo, yule kahaba, Biblia inasema alienda akawaambia watu, yamkini huyu mtu niliyekutana naye ni nabii, maana ameniambia habari ya mambo yote ya nyumba yangu.
Ndio. Amen. Ni nabii. Ndio. Oh my God.
Amesema kitu ambacho si cha kawaida, sijawahi kukisikia nyumbani, hajawahi kukisema babu yangu, hajawahi
Oh my God.
Wakaja pale,
Ndio.
hakufanya muujiza,
Amen.
aliwaambia.
Mhm.
Wakamgeukia yule mama wakasema, tunamwamini sio kwa sababu ya yale maneno yako, tunaamini kwa sababu ya haya maneno tunayoyasikia.
Ndio. Sawa. Amen.
Neno la Mungu lina nguvu. Petro alimwambia Bwana, sina hakika kama ni wewe.
Ehe.
Mjadala ulioko humu ni kama mzimu wewe.
Mhm.
Yesu akamwambia, ni mimi, msiogope. Petro akasema, kama ni wewe, niambie nije.
Nije.
Waga nawaza hichi kitu kinanichanganya sana.
Amen.
Ile ni bahari na ndani humo kuna kina kirefu, kuna nyangumi, kuna huwezi kuishi na huwezi kuiogelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu unasema kama ni wewe kweli, niambie mimi nije.
Mhm. Amen.
Alafu ili aseme njoo uende juu ya maji. Petro
Mhm. Amen.
alijua Yesu sio umbo,
Ndio dada. Napokea.
Yesu ni neno.
Amen.
Akisema atamgundua ndani ya lile neno.
Yeah. Oh Jesus.
Ndio watu wenye roho wako hivyo,
Napokea.
wanatambua sauti, sio mavazi, sio mbwembwe.
I receive. Sio kelele.
Ndio maana kuna watu Yesu unaona anaongea polepole, jitwike godoro uende.
Akisema. Mm. Amen, amen, amen.
Sijui walokole haya mambo ya kukemea na kutikisana hadi sauti zinakwama wametoa wapi? Mapepo yanajua sauti ya mzee.
Hakika.
Anasema fumba kinywa mtoke.
Mtoke. Imeisha hiyo.
Umeshaelewa?
Amen.
Petro alijua Yesu sio umbo lile.
Mm.
Alijua hawezi kumtambua akiwa kwenye mwili.
Amen.
Na nahisi Bwana Yesu sura yake bwana alikuwa anafanana na wananchi wengi. Hata akina Mafarisayo walishindwa kumtambua hadi watafute mtu wa jirani
Farisayo awaonyeshi.
aseme ni huyu. Yaani walikuwa nahisi yani tukikamata huyu kumbe labda ni huyu.
Naweza tukaua mtu sio sahihi.
Kwa hiyo alikuwa na ubinadamu kamili kabisa.
Amen.
Na Petro alijua hatumpati yeye kwenye huu mwili.
Amen.
Sema neno nitaelewa tu, kama ni wewe nitajua, naijua sauti ya neno, sauti ya Mungu naijua.
Sauti ya Mungu. Amen.
Yesu akasema tu njoo. Petro akauona uungu ndani ya lile neno.
Napokea hiyo.
Aliondoka kwenye chombo akashuka baharini.
Bora. Ndio. My God.
Kondoo anaijua sauti ya mchungaji wake.
Amen. Oh, wow.
Umeshanielewa?
Ndio.
Unapoona watu wanakukubali,
Amen.
wamekuelewa.
My God, napokea.
Kwa hiyo usiogope eti watashawishika, watafanyaje, haiwezekani.
Hey. Tapewa umbea.
Ukiona wanaondoka maana yake hawakuwa wa kwako, sababu wapo wanaokuja kwa ajili ya mikate.
My God. Mhm.
Lakini Petro alisema, niambie nije, nitakujua kwenye neno.
Amen.
Wewe sio huyo, wewe ni neno. Huo mwili umevaa,
Amen.
umefanyika mwili, lakini najua ukisema nitajua.
Utajua tu.
Unajua Petro alikuwa anaelewa hayo mambo kwa sababu aliwahi ambiwa shusha nyavu.
Amen.
Ile sauti ya
Kwa hiyo kama huyu sio yeye, sipimwa kwa kivuli chake wala umbo lake.
nitajua. Kumbuka Yesu ameshawaambia ni mimi, msiogope.
Ndio.
Alisema kwa jinsi ya mwili, hakueleweka.
Ndio.
Petro alitaka ile roho. Kwani wewe hujui mahesabu? Wakati Yesu anawauliza huko nje wananiita nani?
Nani?
Si walitaja majina yote?
Ndio. Yote.
Hapo akawauliza wao ninyi.
Mnanifahamu kama nani?
Petro hakusema wewe ni Yesu.
Mm-mm.
Alisema kingine kabisa ambacho Hajawahi kukisikia.
Na hajawahi kukisema wakati wote.
Yesu hajawahi jitambulisha na Petro hajawahi kukisikia na hakijawahi kuandikwa. Akakisema hicho kitu adimu kabisa chenyewe.
Ndio. Amen. Amen.
Akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio dadi.
Yesu akasema hizo akili za mjomba wako zisingeweza hiyo, ila Mungu mwenyewe amekufunulia.
Azizi. Amen. Mekufunulia.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tafsiri yangu, ndani yake ndimo ulimokuwemo roho ya Mungu, na hiyo roho ya Mungu ndio ilikuwa ufunuo wa watu, na watu waliofunuliwa huwawezi.
My God.
Ndiyo maana yake. Wewe unataka nyingine ya nini? Mtu aliyepewa ufunuo wake, wewe piga makelele tu, msiende Kawe, utaona amejaa, kwa sababu amefunuliwa keki,
Amejaa. Unaambia keki haijaandikwa popote.
amefunuliwa.
Siende Morogoro kuchukua maji. Hawajajua amefunuliwa.
Mimi si ndio nimefunuliwa mlima. Wewe zuia watu, watu wanakuja mlimani.
Amen.
Ndio. Mtu akipewa ufunuo, Biblia inasema ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, wala giza halikuiweza.
Woo! Amen. Amen. My God.
Shetani hawezi kuzuia kitu kinachoitwa ufunuo, kwa sababu ufunuo ni ufahamu wa kiungu ambao shetani hana.
Ufunuo. Ndio. Amen. Jesus.
Yaani Ibilisi hakujua kama Musa atapiga maji,
Amen. Alikuwa na kumegawanyika na kuja alijua kwamba havuki leo.
alishangaa tu baada. Yako mambo ambayo Ibilisi hajui, yapo kwenye ufunuo wa Mungu.
Amen.
Leo ukienda na hesabu za maandiko yote amesoma. Nenda mlimani utashangaa pale Bwana Yesu anakutana na Ibilisi, anajua maandiko yote, anasema imeandikwa.
Ibilisi. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili kitu fulani kuwa hivi.
Umeshaelewa? Shetani anasoma Biblia, lakini ambacho hana, kwa sababu ufunuo uko kwa Mungu, unakuja saa hiyo hiyo kuleta tukio la hatari.
Amen. Amen.
Ashangaa tu jambo limetokea, Naamani ametakaswa. Ngoja nikuonyeshe yule mama, unakumbuka aliyekuwa amepooza kwa miaka zaidi ya 30, 32.
Ndio. 38. Yeah.
Biblia inasema Yesu alipomwona yule mama,
Ehe. Ndio.
shetani amekariri kwamba huyu nimemfunga ili ashindwe kufika birikani.
Ehe. Mhm.
Akamnyima watu wa kumsogeza birikani na akamnyima miguu ya kusogelea birikani.
Ndio.
Ufunuo wa siku hiyo ulikuwa ni jitwike uende.
Tofauti kabisa na birika.
Shetani alishangaa mtu ameinuka, ametembea, vifungo vimeondoka.
Hayupo birikani.
Alafu Yesu anaongea hapa nyuma, anasema shetani alimfunga binti wa Ibrahim kwa zaidi ya miaka 30.
Amen.
Shetani lazima tuelewe, ana uelewa wa kila jambo isipokuwa revelation.
Mm. Mm.
Ndio maana hata yule farasi mwekundu kwenye kitabu cha Ufunuo aliambiwa, kaizuru theluthi, nimekupa mamlaka ya kuidhuru dunia, izuru dunia, fanya madhara ya kila aina, lakini usiaguse maziwa, no, usiaguse mafuta wala divai.
Ndio. Ufunuo. Mm. Ndio. Mm. Divai. Mm.
Mafuta wala divai.
Wala divai.
Unajua mafuta ni roho.
Amen.
Unaelewa hiyo kwamba mafuta ni roho?
Ndio.
Mafuta hayaguswi. Mafuta ni roho.
Amen.
Mpakwa mafuta wa Mungu ni Masihi, amewekewa roho ndani yake.
Amen.
Sasa yule roho ndiye anayefunua
Amen.
Na ufunuo huo ndio unaoleta divai,
My God, my Jesus.
kwa sababu ufunuo ndio unaleta changamko. Zamani divai, mtu akinywa divai, wazee wale wakubwa wale wafalme akinywa divai unakuta anacheka cheka, amefurahi.
Mm. Mm. Cheza cheza.
Sasa divai yetu sisi sio mvinyo, ni Roho.
Mm. Amen.
Ndio maana Petro alisema tunanena haya kwa sababu tumejazwa Roho, hatukulewa kwa mvinyo.
Mwingine.
Kwa hiyo anaposema usimzuru Roho na ufunuo wa Roho. Ndio maana Paulo anasema
Ndio.
kila mmoja hupewa
Na.
kama apendavyo Roho ya yule. Hebu ngoja nisome. Unajua mimi nikisoma hapa mwanangu, unajua ili andiko watu wengi huwa hawalielewa linavyosema, lakini kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, ngoja nianze pale.
Ndio.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Mm.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Mm.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaposema kuhusu Yesu, sema katika Roho.
Amen.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa
Ndio. Pewa. Funuo.
ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Roho. Saidiana.
Yule Roho
Mhm.
kumbe ndiye anayetoa ufunuo.
Funuo.
Ufunuo ni jambo kudhihirishwa.
Mhm.
Huwezi kuliona kama halijadhihirishwa. Ndio maana nimesema ule uzima ni Roho, na yule Roho ndiye atiaye uzima.
Roho. Uzima.
Sasa huyu Roho ndiye anayetoa ufunuo, ndiye anayetoa nuru,
Amen.
kwa sababu giza ni kutokujua. Hujui ufanye nini ili bahari igawanyike, hilo ni giza.
Ndio, ndio giza.
Lakini ukifunuliwa, nuru ya watu. Kwa hiyo ndio maana unaona leo dhehebu linapiga kelele halilali, halipambani na manabii, linapambana na ufunuo ambao manabii wamepewa.
Mm, mm. Ndio.
Kwa sababu ukisikia malalamiko ya madhehebu, hawalalamikii nguvu ya Mungu,
Amen. Mm.
hawalalamikii mitume na manabii kama mitume, wanalalamikia walicholalamikia Mafarisayo. Walimuuliza kipofu, sawa, tunakubali amekuponya, lakini ni jinsi gani amekuponya?
Ponya.
Akasema ametema mate chini, ametengeneza matope, amenipaka machoni, kisha ameniambia nikanawe.
Kanao.
Ndio ugomvi ukaanza. Kabla ya hapo uliwao huko. Ugomvi leo unaanza kati ya madhehebu na kanisa. Wanasema sawa, umepona. Umeponaje? Alinipa ndizi nikala.
Mm.
Akasema nenda ukazae. Ugomvi unaanzia hapo. Ha?
Kapewa apple.
Ugomvi unaanzia hapa. Amenipa maji,
Mm.
amesema nikanyunyize, nilivyonyunyiza nimeanza kufanikiwa kwenye biashara.
My God.
Wanaanza kusema huo ni uchawi sasa, huo ni uchawi sasa. Kwa nini wanafanya kama waganga wa kienyeji? Hawajui mganga wa kienyeji ni mbadala wa nabii.
Mhm.
Yaani sehemu ambayo hayuko nabii, mganga anakuwepo.
Mhm. Ndio.
Akiwepo nabii, mganga anaondoka. Sasa wanasema sisi waganga sawa, na Musa ni dokta.
Ndio.
Maana yeye alikutana na wachawi.
Mm.
Mm.
Wachawi wana fimbo na yeye anayo.
Mm. Mm.
Mungu akamuuliza, kwani hao jamaa wanafanyaje hiyo miujiza?
Mm.
Musa akasema wana fimbo.
No.
Mungu akasema sinayo nayo.
Na wewe ufanye kama wao.
Weka fimbo chini.
Amen.
Si ndio?
Amen, amen.
Mungu ana uwezo wa kumtumia nabii kwa ajili ya kuharibu uganga. Kazi ya miujiza ya Mungu ni kuharibu miujiza
Ya shetani.
Sasa Mungu anapowatumia manabii anawaelekeza vitu na waganga wameiga kwa manabii. Sasa ili kuwakomesha waganga wasiwepo, waje wenyewe wenye vitu vyao
Mm. Waje wenyewe wenye vitu vyao.
ambao ni manabii. Manabii ndio wakwambie kanyunyize, sio mganga. Nabii ndio akwambie nenda kaoge haya maji, kama alivyomwambia Naamani kajichove. Nimeongea sana na naamini mnataka kunielewa, na kwa hiyo leo nitatabiri sana. Leo nitatabiri sana.
Tabiri.
Ngoja niende nicheki hapa Facebook. Unaweza sasa ukanitupigia simu mwanangu, nitainuka kidogo, wewe baki hapo, ongea na watu wa Mungu.
Amina. Mtazamaji, ukumbuke kwamba Baba Nabii alikuwa anazungumza juu ya jambo kubwa, uzima ambao ni roho. Amesema kwamba roho ya Mungu inapokuwa inaishi ndani yako, hauwi mtu wa kawaida, unakuwa ni Mungu. Yaani wewe ukiwa barabarani, hatembei mtu, anatembea Mungu. Wewe ukiwa kwenye biashara, hafanyi biashara mtu, anafanya Mungu.
Haya, tupigie kwa namba 0742 5 0742
0742.
14 14 14. Nipigie au nitumie message kama unahitaji neno la kinabii, nikutamkie kama Petro alivyosema, Bwana, ikiwa ni wewe niambie nije. Na wewe sema kwamba nabii, ikiwa umetumwa na Mungu kweli, niambie neno juu ya ugonjwa wangu, niambie kuhusu uchumi wangu, niambie juu ya hali yangu, nitakutamkia na utapona papo hapo. Ukiweza nitumie message kwa namba hiyo ya 0742 14 14 14. Mimi nataka tu nikutamkie neno. Kumbuka, sitoi unabii, natamka neno. Petro alimwambia, kwa neno lako Bwana nashusha nyavu. 0742 14 14 14. Nipigie, niambie kitu, niseme kitu. Haya, naweza kuanza kusoma message kadhaa ambazo tayari zimeingia hapa. Unasema, mchungaji, naomba nisaidie mimi nipate ujauzito tena. Mwanzo ulinisaidia nikashika vizuri, lakini haijakaa. Nisaidie nipate nyingine hivi karibuni. Jina la Mungu. No, okay, nipate hivi karibuni. Jina langu Mwanaidi. Mchungaji, nisaidie. Pole, nitakutamkia sasa. Pokea neema ya kuzaa, mimba isiharibike tena, na usikose kongamano tarehe 11 mwezi wa 12, njoo Morogoro, utapokea baraka. Lakini wapo watazamaji tunao ambao niko nao hapa Facebook, naweza kuona mchungaji Songa Mbele unasema Mungu atende mema kwa utukufu wake. Mungu akifanye kituo cha Sauti ya Uponyaji TV kuwa senta ya uponyaji kwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Asante kwa jambo hilo. Mungu akubariki. Thank you Jesus. Tuko live kwa ajili Yako na Mungu anaenda kufanya kitu. Halo ndugu yangu, habari? Unatazama TV muda huu? Uko kutazama Sauti ya Uponyaji TV? Karibu, unataka nikutamkie neno? Pole.
Wamenuna Joshua.
Ah, ndivyo alivyosema. Ah, sawa. Pole sana. Huyu anasema naitwa Mama Lama kutoka Goima. Nina mtoto wangu anaitwa Halima, anakojoa kitandani kwa muda wa miaka 5. Naomba mtumishi muombee mwanao. Pokea kibali na kufanikiwa, mwanao apokee uponyaji.
Amen.
Hilo ni neno limekuwa.
Yes.
0742 14 14 14 ni namba yako ya unabii.
Yes, my king.
Utapokea neno la kinabii hapa na litatimia. Kwa wale ambao umeelewa masomo haya, na hakika mtafanikiwa. Halo, habari yako mama? Naongea na nani? Uko wapi? My God, habari ya Mtwara. Unatazama Sauti ya Uponyaji TV? Nikutamkie nini? Mungu akusaidie. Nikutamkie uponyaji. Natamka uponyaji kwa ajili yako.
Amen.
Kila shida ulio nayo ikuachie. Uwe na kibali na nuru yako iangaze. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Hautaanguka tena katika kila jambo. Mtwara hiyo.
Mtwara.
Mtu amepokea uponyaji hapo, kama Petro alivyosema, njoo, akaja akatembea juu ya maji.
Njoo akaja. Amen.
Kama Dorcas alivyoambiwa amka, akawa mzima kutoka kwa wafu.
Amka. Ni rahisi namna hiyo.
Hivyo mwanangu, unanielewa sana.
Piga simu.
Huyu anasema naitwa Nelly John Mwaipaja, nakaa mkoa wa Mbeya na mateso makubwa sana. Naondoa mateso kwako John, pokea ukombozi na uwe mzima kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Ninyi mnaonitazama kwa njia ya mtandao wa Facebook, nafarijika kwa ajili yenu, lakini naweza kusoma hapa kutoka kwa Victor.
Amen.
Mungu akubariki. Umeandika amen. Lakini Prophet Daniel umesema kamanda, na baraka hizi Daniel zikufikia hapo ulipo, nabii wa Mungu. Wako wengi kweli kweli watu ambao wameacha komenti zao pale, na mimi natabiri ushindi usiokuwa wa kawaida kwenye maisha yenu. Okay? Tuko pamoja katika kila neno ambalo Mungu anaenda kulitamka hapa.
Ndio.
0742.
0742 14 14 14.
Ndio.
Piga sasa hivi itapokelewa.
Huyo anasema Pearson Sangala, nahitaji maombi ya mke wangu Melian Samuel ambaye alisababisha ugomvi wa ndugu zangu, hatuelewani kwa ajili yake, halafu sasa ananisaliti. Naomba muombee pepo la uchawi, pepo la ndugu zake au ndugu zangu. Najua hicho ni kipingamizi au ni kizuizi kinachomzuia. Nimesoma kwenye Biblia na kuja kwako haushindwi na chochote. Najua maombi yangu yamejibiwa, yanajibiwa tu. Nimesoma Ufunuo 22:12. Najua Nabii Joshua hushindwi na chochote. My God.
Ni kweli sishindwi kwa sababu namwamini aliyenituma.
Yes, my King.
Basi natamka neema isiyokuwa ya kawaida isimame na wewe. Mungu akufungulie milango na kukupa amani, aondoe kila pepo la mafarakano katika familia yenu, akujaze baraka katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
0742 14 14 14, tupigie upokee baraka.
0742 14 14 14. Piga simu sasa hivi, nabii yuko kutabiri.
Pia utatuma message kwa namba hiyo hiyo. Halo, habari ndugu yangu?
Salama, habari baba?
Salama, naongea na nani? Uko wapi?
Naongea na Hagai, nipo Dodoma.
Hongera sana Hagai,
Naam,
karibu.
asante baba, nataka unitamkie neno ambalo la baraka.
Umeelewa vizuri somo la leo?
Nimeelewa vizuri.
Basi neno hili litakuja kwako na litafanyika roho ya Mungu ndani yako na litageuza hali yako na kuwa hali ya baraka. Natabiri upokee uungu kwa neno hili. Mungu afanyike baraka kwako, akupe roho ya kupenya mahali pasipopenyeka, ageuze jangwa lianze kuwa chemichemi.
Amen.
Mungu akujaze upako wa utajiri, akupe kibali na ainue huduma na vipawa alivyoweka ndani yako, katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa,
Asante baba, nashukuru.
utafanikiwa baba.
Amina baba.
Amen. Unajua watu hawajui nguvu ya neno.
Amen.
Watu wengi wanapenda kuombewa, mimi nataka watamkiwe.
Na Mungu aliumba kila kitu kwa neno lake.
Yes. Halo. Halo mheshimiwa.
Halo.
Uko wapi mama?
Niko Geita.
Uko Geita? Mwadila.
Mandela.
Karibu sana.
Asante.
Nikutamkie nini?
Mimi unaongea na Mama Izidi. Kuna siku moja nilikupigia, kuna siku moja mwanangu alikuwa anaumwa nyama za pua.
Ehe.
Sasa hivi anaendelea vizuri mchungaji.
Hongera sana.
Asante.
Baada ya kumtamkia neno yuko sawa.
Sasa hivi mchungaji bado lakini bado kidogo, ila analala sasa hivi vizuri, sio kama ile zamani.
Basi natamka kuanzia sasa atakuwa vizuri zaidi, na hiyo shida imeondoka kwake katika jina la Yesu. Mtoto, pokea uponyaji kamili na usipate shida hiyo tena katika jina la Yesu. Amen.
Amin.
Utafanikiwa mama. Hongera sana kwa uponyaji huo.
Mchungaji naye leo Ezidi anakusikiliza.
Yuko wapi? Mpe simu kama anaweza kuongea.
Hebu nimsalimie mchungaji. Amelala.
Aya, asante.
0742 12 12 12. Piga sasa hivi utamkiwe neno la kinabii litakalokuvusha mwaka huu kwenda mwaka 2025. Laini iko bize, lakini pambana upate mawasiliano na nabii.
Huyu anasema naitwa Nyengia Muhamedi Mangi wa Tanga. Nabii, uniombee biashara yangu imekufa, napata pesa hazikai mkononi, yaani kwa ujumla maisha yangu mabaya. Naomba msaada nabii. Natabiri kwako uponyaji. Pokea baraka, pokea kufanikiwa. Na kuanzia leo roho ya Mungu ingie kwa hili neno. Unapopokea neno na kuliamini, roho ya Mungu inakaa ndani yako, na kwa hiyo huyo roho wa Mungu ameondoa mikosi ndani yako. Sasa utafanikiwa katika biashara yako. Bwana Mungu, mafanikio ni roho, na roho inaingia kwa neno.
Ndiyo.
Neno la Mungu likiingia ndani yako linakuwa roho ya uzima.
Amen.
Huyo anasema Bwana Yesu asifiwe baba. Ehe, nina kiu kubwa sana ya mafanikio. Naomba baba uniombee. Pia ofisini kwangu vimeibuka vita vikali sana dhidi yangu. Niombee baba. Oh my God. Nakutabilia mema Astelia.
Amen.
Mkono wa Mungu usimame na wewe.
My God.
Umesimama na Mungu kwa miaka mingi.
Amen.
Naondoa hiyo shida kwako.
Yes, my.
Natamka uponyaji.
Yes.
Natamka baraka.
Yes.
Natamka baraka.
Yes.
Pokea ushindi ofisini. Pokea kibali ofisini.
Yes.
Pokea utajiri.
Yes.
Pokea neema. Pokea kufanikiwa.
Yes. Yes.
Ndoto yako itimie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Imekuwa.
It is done. 06 0742 14 14 14. Tunapokea simu sasa hivi.
Huyo anasema mimi Blazila Lawi, natokea mkoa wa Mtwara, nasumbuliwa na jini mahaba, naomba sauti ya uponyaji. Natamka, pokea uponyaji. Sauti hii ni ya uponyaji kwako.
Ndiyo.
Pokea uponyaji, pokea sauti ya uponyaji, upokee uzima.
Yes, my. Receive it. Receive it.
Kila jini linalokuvamia likuachie katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Pokea roho ya Mungu, utashinda. Naona utukufu wa Mungu unakuja kwa kasi juu ya watu wanaoamini.
My God.
Mtazamaji wangu, nina jambo la siri sana kwako. Jitahidi sana, jitahidi sana uje tarehe 11 mwezi wa kwanza. Tutakuwa na huduma ya ajabu na tutagawa maji ya uponyaji, na kila mtu atakayehudhuria programu ile atapokea baraka zisizokuwa za kawaida. Yale maji utakaopokea yatatembea na nguvu ya Mungu mpaka nyumbani kwako.
Amen.
Hakikisha.
Nakumbuka mwaka jana hivi uligawa maji kwenye kongamano.
Yes.
Kuna mama mmoja alikuwa anasafiri kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam bila shaka.
Yes. Yes.
Yale maji yalimwagika kwenye ile basi aliyopanda.
My God. Yeah.
Unaikumbuka hiyo?
Naikumbuka vyema.
Mapepo yakapanda ndani ya basi, watu wakashangaa.
Watu waliokuwa na mapepo, maji yale yaliyomwagika yalipogusa nyayo za miguu yao, hadi wachawi walijieleza.
Ndio, kila anayekanyaga. Jesus. Ndio. Amen. Kwa hivyo tarehe 11 na tarehe 12 ya mwezi huu wa kwanza tunapoingia huu mwaka 2025, ukumbuke ni kongamano la kuupokea mwaka mpya. Ujue kwamba kuna mwisho na mwanzo, Alfa na Omega. Mungu anaujua mwisho wako na Mungu anaujua mwanzo wako. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae kisaikolojia. Kama hauna nauli, nabii atatamka neno juu yako na utapata mpenyo wa pesa. Tarehe 11 na tarehe 12 utaingia hapa na familia yako. Nataka nikwambie kabisa, tuma message kwenye namba 07 42 42 14 14 14. Tuma message na upige. Huna nauli, jiandae kupokea upako. Mungu aliyebariki mikate na samaki wawili atabariki ulicho nacho leo, na malango ya pesa yatafunguka. Utauanza mwaka na pesa, na fedha hiyo utakayoipata hakikisha utumii kwa matumizi mengine. Mungu amekupa pesa, wewe uliopo Tanga, wewe uliopo Mtwara, wewe uliopo Geita, ya kuja kwenye kongamano. Kwa hiyo natoa mwaliko kwako, natoa mwaliko kwa familia yako. Usihesabu gharama, usikwepe gharama, mwangalie Mungu amekuita. Nataka utambue uwepo wa Mungu. Mungu amezuia usiangalie channel nyingine yoyote ile.
Amekukutanisha na chaneli ya Sauti ya Uponyaji. Anafahamu majibu yako yapo kwenye hii channel. Umeomba, Mungu amesikia, kwa sababu kuna mahali pa kuombea na mahali pa kupokelea. Nyumbani kwako umekuwa ukilitaja jina la Mungu. Sasa Mungu anataka utoke mahali hapo ulipo uende katika nchi atakayokuonyesha, ili aje kukubariki, ili aje kuupa uzao wako baraka na aje kulikuza jina lako. Kwa hivyo tarehe 11, narudia sana, na tarehe 12 ya mwezi huu Januari, wafanyabiashara wote, waendesha bodaboda wote, wafanyakazi wa serikalini na makampuni yote, watu ambao wamekaa nyumbani kwa muda mrefu hawana ajira, hawana kazi, watu ambao wanashinda mashambani mwaka kwa mwaka wakilima hawajawahi kupata faida ya nguvu zao.
Amen.
Karibu.
Asante sana mwanangu. Mungu akubariki sana Bi Geoffrey Christ.
Amina baba.
Umepata nafasi ya kuja kuongea na watu wa Mungu leo.
Ndiyo.
Naomba nisome sasa. Anasema, baba, mimi ni Hagai kutoka Dodoma. Nimetuma sadaka yangu hapo kusapoti TV yetu. Nimepokea baba maombi makubwa sana kutoka kwako. Kwa hiyo nimeona nisiyapokee bure.
Amen.
Ajabu sana.
Amen.
Huyu ni
Agai.
Mr. Hagai.
Ndiyo.
Bila shaka huyu tumtamkie roho ya unabii na utajiri, anafaa kuwa mtu mkubwa sana.
Amen.
Unajua Hagai, unaamini una ndoto kubwa, kwa sababu mtu mkubwa ndiye anayefunuliwa siri kubwa, yaani siri ya kumtolea Mungu bila kuambiwa toa.
Amen. Kama hivi.
Wewe ni mtu mkubwa sana, na usikubali watu wakakwambia wewe ni mdogo.
Amen. Sawa.
Yeremia aliambiwa usiseme mimi ni mdogo, tazama nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nawe utakuwa juu ya wafalme.
Mtoto. Amen. Ndiyo.
By God, utapajenga mahali popote palipobomoka.
My Jesus.
Pokea kibali na kufanikiwa sana.
Amen.
Asante kwa sadaka yako ndugu yangu.
Hapo mimi nimeipenda sana.
Yeah.
Watu wengi hawajajua maana ya sadaka. Lolote la kimungu haliwezi kuchipuka bila sadaka.
Ni kweli.
Nakumbuka Biblia Mungu malaika alipomtokea Gideon na kumweleza jinsi atakavyoshinda ile vita. Gideon alimzuia malaika asiondoke mpaka amtolee sadaka. Si jambo dogo nabii kukaa muda wake wote huu na kukutamkia neno la kinabii na ukashindwa kujua kwamba sadaka ndio inashikilia lile neno.
Angalia hili neno mwanangu nabii.
Naam baba.
Huyu anasema, mchungaji, mimi naomba kesho unitumie namba, nataka nitoe sadaka. Mimi Mama Edwini kutoka Geita. Yaani kabla hatujasoma habari za Hagai, huyu mtu huyu ambaye mwanaye aliota nyama za pua, alikuwa hawezi kupumua, nilimwombea kwa TV na anasema mwanaye amepona na lala vizuri,
Mtu mwingine kasha Geita. Amen. Hamna mnyama wala nini.
kila kitu kiko okay. Kwa hiyo anasema sasa nimpe namba. Namba ni hii hapa mama ulionayo, 07421414. Jina linatoka Nabii Joshua. Sadaka yako imekubaliwa. Nabii alikuwa anaongea umuhimu ya sadaka, na ningependa nisisitize hilo kwamba Mungu anaenda kufanya kitu, lakini kuna mtu anataka mtoto, anasema tangu mwaka 2020 anataabika.
Angalia hilo neno.
Mungu anakupa mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ngoja nipokee hawa wamepiga simu.
Unajua kuna mambo mengine hayatokei bila sadaka.
Ni kweli. Halo, habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, unatazama Sauti ya Uponyaji TV?
Ndio, natazama.
Ukiwa wapi?
Naitwa Timotheo Michael James, nasoma form 1.
Uko wapi?
Nikutamkie nini?
Namwombea babu yangu aache kunywa pombe.
Kuanzia leo natamka huyo babu uliyemtaja anaitwa nani babu yako?
Anaitwa Sengerema Bukyawala.
Tangu sasa Sengerema, usinywe pombe tena.
Amen.
Pombe uichukie, ukinywa utapike. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Na mimi niombee nifaulu mitihani yangu ya form 2.
Amen.
Pokea hiyo neema na utafaulu katika jina la Yesu, amen.
Watu wa Geita, Kahama, Mwanza, Shinyanga, watu wa Tabora, ni nafasi yenu sasa.
Wana baraka.
Biblia inasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Nabii yuko hapa, umepokea fundisho la kinabii ama fundisho la kiungu. Ili Mungu akuibue ghafla ujikute mwaka huu unaanza na historia nyingine, piga simu kwenye namba 071 0742 14 14 14.
7. Yeah.
Tuma message ama piga simu sasa hivi.
Kuna
Hii ndio saa ya wokovu.
message hapa nasema, baba, naomba muombee mdogo wangu, kuna shirika alikuwa anajitolea na amepewa barua kuwa siku ya kesho itakuwa siku ya mwisho kuendelea kuwa naye. Naomba muombee ili Mungu abatilishe, kwani hapo anachokipata kinamsaidia kuendesha maisha. Nitumie majina ya huyo mdogo wako, nami nitaomba na Mungu atamjibu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nabatilisha huo mpango, natamka aendelee mbele. In Jesus mighty name. Amen. Mtumie jina la mdogo wako hapa tafadhali, tutamsaidia. Nabii wa Mungu, tumeongea sana na watu wa Mungu.
Naam baba.
Naona watu wako wengine wako Kongwa wanatuma message. Message ni nyingi kwa kweli. My God. Mmeomba vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Mimi naitwa Paulo, niombee kwenye masomo yangu. Huyu anasema naitwa Faustini Muhetu, niko Karatu na kuombea. Okay, jina la mdogo wako tumeshalipata, tutamwombea na Mungu atamsaidia, ataendelea kazini, na kesho baada ya kurudi taarifa atakazopata nijulishe tafadhali kwa message, na unaweza ukapiga pia nikakusaidia. Tafadhali muhimu mnipe taarifa hizo ili tuweze kumsaidia zaidi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa muda huu mwafaka.
Amen.
Umewahudumia watu hawa kwa masaa kadhaa, nasi watumishi wako tunakushukuru.
Amen.
Tunapoondoka hapa, tunabariki sadaka za wale waliotoa na wale watakaoendelea kutoa kesho.
Amen. Amen.
Tunabariki kila mmoja aliyeshiriki programu hii. Asante kwa ajili ya Nabii Geoffrey ambaye amesimama na mimi katika kuendesha kipindi hiki leo. Mkono wako wa baraka usiondoke juu ya hao wote wanaoamini. In Jesus mighty name. Mungu akubariki.
Hakikisha hautoki yani nyumbani kwako kuanzia leo. Chaneli hii ya Sauti ya Uponyaji ifunguliwe masaa 24, kwa sababu tayari neema imeshafika nyumbani. Utakuwa umempokea nabii nyumbani kwako na utajifunza kitu. Mungu akubariki.
Thank you. Yeah. Asante sana.
You are watching Sauti ya Uponyaji TV.